Alhamdulillah.
Taala amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia yule ambaye analamba kishogo. Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas
Lillah, all praise.
wake au mtu na mtoto wake. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
All the things you have given to me, I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you until I took the first.
Nao ni wanafunzi wa Ustadh Muhammad Sheikh Ali. Tutamkaribisha mmoja wa wanafunzi wao atupatie waidha na nasaha. Tuna kitu ambacho tunachoomba kwetu sisi, idha atakum karimu faakrimu, mageni wametujia sisi, ni wajibu wetu tuwakarimu. Insha Allah nimkaribishe al-akhi al-karim Ali atupatie alichotuandalia insha Allah. Falyatafadhal.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama kwa ajili ya kukumbushana, sikusimama kwa ajili ya kufundishana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema allama al-insana ma lam ya'lam, amefundisha mwanadamu kwa asiyojua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefundisha tayari mwanadamu, kwa sisi tunakumbushana. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wailul likulli humazatin lumaza, wele wao kila mwenye kulamba kishogo mwenye kwamba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia yule ambaye analamba kishogo. Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, humul mashauna, ni wale ambao wanaenda binamimati, kwa ajili ya kufitinisha. Ibn Abbas katika kuifasiri aya hii ni wale ambao wanaenda kwa ajili ya kufitinisha. Almufarriquna, wenye kufarikisha, baina alahibati, kati ya mtu na mpenzi wake. Wanafarikisha kati ya mtu na mpenzi wake, mtu na mke wake, au mtu na mtoto wake. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mal'un, ni mwenye kulaaniwa, man farraqa baina walidati, aliyefarikisha kati ya mama wa waladiha, na mtoto wake. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amelaniwa yule ambaye anawafarikisha kati ya mama na mtoto wake. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata, hatuingia peponi namam, mtu fitini. Yule ambaye ukijua wewe unafitinisha basi mtu na mpenzi wake ukawafanya basi hawaelewani, basi mtu kama wewe hautoingia peponi, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma hikmatu, ni hekima fi anna Allah Ta'ala, katika kama Mwenyezi Mungu aliyetukuka, khalaqa kulla makhluq, ameumba viumbe vyote, dhalisan, vyenye ulimi, natiqin, wenye kutamka, wa ghaira natiqin, na ulimi usiotamka. Ni ipi ni hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuumba viumbe ambavyo vinatamka na ambavyo havitamki? Hikma yake basi Ukijua wewe uko na ulimi ambao unatamka, basi ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akaendelea akasema, walaisa lisamaki, na ana samaki lisanun asla, ulimi kabisa. Huyu samaki ambaye sisi tunamfanya ni mboga yetu ya jioni, basi huyu ana ulimi. Kwa nini? Faqila, pakasema lianna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma khalaqa Adam, zamani alipomuumba Adam, amara almalaikata, aliwaamrisha malaika bisujudi lao, kumsujudia yeye. Hiki ni kisa ambacho ni maarufu kinajulikana. Alipoumbwa bwana Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Ibilisi kumsujudia bwana baba yetu Adam. Fasajadu kulluhum, wakasujudu wote hao, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Ibilisi akajiona yeye ameumbwa na moto na Adam ameumbwa kutoka na udongo, basi akakataa Ibilisi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale falaanahu Allahu, akamlani yeye Mwenyezi Mungu, wa akhrajahu, na akamtoa yeye min aljannati, katika pepo. Ibilisi pale pale akalaniwa na akatolewa katika pepo. Wamasakhahu, na akambadilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lile umbile la malaika, basi akawa ni jini. Fa ahbata ila al-ardi, akaja kwenye ardhi au akashuka kwenye ardhi. Fajaa ila al-bihar, akaja kwenye bahari. Ibilisi alipolaniwa na akatolewa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pale pale alishuka kwenye bahari. Fa awwalu ma, cha kwanza kile ambacho raau, alikiona yeye Ibilisi, as-samaka, ni samaki. Cha kwanza kile ambacho Ibilisi alikiona katika ile bahari ile, basi ni samaki. Fa akhbarahu, akampa habari yeye bi khalqi Adam, kwa kuumbwa Adam. Akampa habari Ibilisi kumpa habari samaki kwamba ameumbwa Adam huko. Waqala, na akasema, innahu, hakika yeye Adam, yastadu, atakuwinda. Huyo Adam akija huku duniani atakuchukua na atakutia katika mafuta na atakula. Basi pale pale fabalagha samak, akawafikishia samaki. Yule samaki alipopewa umbea na Ibilisi, basi akataka kupeleka umbea. Fabalagha samak, akawafikishia samaki dawaba albahari, wanyama wa bahari, walbarri, na wabara. Ataka kuwafikishia ule umbea kwamba Ibilisi akija, Adamu akija huku duniani, basi atatuchukua na atatuchoma na atatukula. Basi fa adhhaba Allahu, akauondosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lisanahu, ulimi wake. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio jua kwamba Mwenyezi Mungu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye Mwenyezi Mungu jua kila kitu ni mwenye kuweza. Basi Mwenyezi Mungu akauondosha ulimi wake. Hiyo ndio sababu mpaka sasa hii samaki ana ulimi. Kwa hayo machache, tusiweze kufitinisha, tujizuie ndimi zetu. Maana Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema aktharu khataya ibn Adam, wingi wa makosa mwanadamu fi lisanihi, yapo katika ulimi wake. Kwa hiyo tuzuie ndimi zetu kwa kufitinisha na kusengenya. Kwa hayo machache, hadha wassalamu ala man ittaba'a al-huda.